Mapenzi hisia,
Yaani mbosi akikuongelesha kitu kidogo, yaani unaona huyu msee mazee anakoroga.
Ah, mazee umepitia hali ngumu sana.
Ah, leo nimechoka sana mazee.
Mimi ni venye yani ilikuwa off leo, nilikuwa napumzika tu, lakini ningekuwa kazi. Ah, naona hiyo siku ingekuwa mbaya sana. Umepitia sana yani.
Sasa. Hii?
Nini?
Imekuwaje?
Nani?
Oya daktari.
Oh, niambie, mambo vipi?
Oya, oya.
Fresh. Safi safi, niambie.
Fresh.
Ah, umepotea kweli yani.
Mwanangu sana.
Daktari, daktari.
Mwanangu long time lakini eh.
Ah. Unajua kupotea mazee wewe. Ah.
Ah, lakini mwanangu siku tulikuwa toka ile juzi. Ile sijui siku gani ile siku ile jamaa akaniuzia goma.
Basi wasema juzi lakini kitambo sana wazee sasa wazee.
Sawa vipi mwanangu lakini?
Kweli, alafu unapita bila salamu mwanangu.
Fresh mazee, wajua harakati si unaona kidogo nilikuwa na mtoto mzuri nini nini.
Au sio?
Mazingira unajua ukiwa na mtoto mzuri wao hakuna mbambamba, yani waangalie mambo mengi. Mimi na mtoto mzuri tu mwanangu. Wasemaje?
Alafu wewe na ule mtoto. Ah.
Ah.
Mjacha mambo yako kabisa.
Eh, mwanangu. Lakini mbona kama nakuona huko sawa, nini mbaya? Ama mambo yako yale hujaacha.
Mwanangu hamna, yaani sema huyo mtu mwenye uko naye.
Na mtu mwenye niko naye
Huyo
kuna shida gani basi?
mtu si mzuri mwanangu.
Huyu jamaa unamuelewa kweli huyo?
Cheki.
Sasa mtu wangu anasema sio mtu mzuri vipi yani?
Cheki mwanangu.
Cheki mwanangu. Wajua wewe ni mwanangu wa muda mrefu sana wajua.
Leo.
Yaani nakuelewa yani, lakini sasa hivi umeanza kunizengua sasa mwanangu. Umeanza kunipanda kichwani yani. Sasa unasemaje mama mtu si mtu mzuri? Yaani kivipi vipi yani?
Jieleze basi amba na maana ukisema si
Mwanangu cheki.
Sikuelewi.
mzuri.
Najua huwezi elewa. Hiki chenye nasema mimi ndo najua mwanangu. Cheki.
Oya oya cheki.
Oya.
Mimi mwanangu wewe niko nje ya muda cheki.
Angalia.
Tutaongea wakati mwingine.
Tutapatana mwanangu alafu
Lakini cheki, mambo mengine mwanangu zingatia muda sawa. Cheki, kama umemuelewa mama mtu nini nini fresh, lakini mambo ya kusema sio mtu mzuri hayo ni mambo yako.
huwezi elewa lakini
Oya, chukua hii, chukua tano.
Eh.
Fresh, tutakutana.
Hapo hapo.
Tutasomana mwanangu.
Safi safi. Ah. Wewe kwani unamjua yule?
nimesema nini? Kwa demu wangu mwanangu.
Ah, jamaa yako na sasa hivi yuko naye yule.
Kama tumeachana lakini si vile, yani ilikuwa
Ah, lakini ubaya na hujamuelezea huyu, unajua mtu wa mshikaji wa karibu, lakini mpaka ulikuwa fanya kivyako vyako wewe, lakini haelewi yule sasa.
kuna mahali wamenigusa yani mwanangu, yani nasikia yani poa poa poa.
Lakini usimind mazee, usimind, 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 usimind. Hayo ndio ya dunia, lakini usimind mazee. Relax.
Nani huyo mbona zingua eh?
Sahi.
Wapi tena mbona sielewi?
Sasa hiyo hata sijua ile noma ile mpaka ikadungwa ile dei.
Ah, aishaipata bro mwanangu. Wewe si niko hapo mtaani mwanangu, wa mambo mbaya mwanangu sasa hivi.
Hata asubuhi tayari asubuhi ameingia kama mwenyewe
Ah, mazee mimi hata niko hapo tu.
hapo saa hii
Ah, pole hata mida huko mazee ndipo lakini da naona kubaya noma sana mambo kwa kweli noma mbaya sana.
uka ikipita saa hii hapa oda hapo, basi nitakucheki baadaye hapo.
Au sio? Ah, ndio leo mwanangu mitaa au sio?
Poa poa, sema ndio hivi fresh.
Ah, kuli mambo fresh. Eh, mjua kidogo bro.
Mbona sielewi wanangu, mmekaba njiani, sielewi nini.
Ah, njoo tuongee mwanangu.
Wanangu, tunaulizana nini wanangu?
Njoo.
Poa.
Oh, nini? Njoo, njoo. Toka bro, nini? Kaa chini bro, kaa chini.
Wanangu vipi? Jamaa basi tusikie huko wanangu.
Ah, ah, kaa tulia, tulia chini bro, tulia chini ni mbaya bro.
Tulia.
Kaa tia bagi bro, nini?
Kaa chini. Kaa chini.
Bro, banini mlani bro.
Au sio?
Ah, kuli bro, sio, sio, sio.
Au sio?
mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Wa,
Jesus meu amor, Jesus meu amor, Jesus meu amor, e leva comigo.
yule mkaka nampenda, sijui kama ananipenda mimi.
Jesus meu amor, Jesus meu amor, Jesus meu amor, e leva comigo.
Mimi niko sawa mimi.
Mapenzi hisia.
Hapatikani. Mbona sielewi, nimeongea naye sasa hivi. Kwaje mtu anasema zingatia muda, zingatia muda, alafu yeye mwenyewe hayuko active. Ni sipendi.
Oya mwanangu, vipi?
Sawa, niambie.
Kwa hakika.
Mwanangu umeniweka sana mpaka watu wakiniangalia wanadhani nasubiria mpenzi mwanangu.
Hebu wakati mwingine ujaribu kuwa serious mwanangu. Vitu vingine ni kwa serious.
Ah, nakutania nawe.
Vipi? Vipi lakini unaona?
Ah, mimi nimekuandalia vitu tayari, si wajua wewe. Mimi nilikuwa nafikiria basi utafika, eh? Na wajua wewe mwenyewe unapenda kusema zingatia muda, zingatia muda. Ila pole, sio?
Lakini usiwaze, hayo ni mambo ya kawaida mazee.
Ah.
Hayo ni mambo ya kawaida kabisa.
Karibu basi. Basi hii ni yako hii mwanangu.
Au sio?
Fanya mambo. Ah, yako ni yako, yako ni hiyo.
Ah, hiyo ilikuwa imeanza hii. Sawa sawa mzee, unaona?
Najua hivyo ndo vitu vyako basi,
Ah, si vitu vyangu lakini mara moja moja.
au sio?
Mara moja moja ikitokea ndio hiyo.
Usiwase basi, karibu.
Asante mzee.
Niambie lakini.
Fresh.
Magei.
Mimi wazee sina mageni. Sina mageni kabisa.
Mimi nafanya mambo yangu hapa msee. Unacheki. Beti tu.
Wote endelea kubeti wewe. Na wewe mwenyewe sasa hivi uko na mwaka wa tatu na beti na beti na hujapata kitu.
Ah.
Sasa cheki. Issue ni hivi. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kuhusu ile issue yenye uliniambia kuhusu ile mambo kusielewa.
Oh, ah.
Nilikwambia kwamba nitakutafuta.
Nakumbuka.
Na sasa hili swala limenitatiza sana yani kwa muda mrefu. Sikujua kama ulikuwa unamaanisha nini kabisa. Ndio maana leo nikaona tutafute sehemu tulivu tuje tukae tuongee kama wanaume kabisa.
Basi. Bila wasi, mimi niko hapa kwa ajili yako. Najua mimi na wajua mimi na wewe ni mandugu, unaona? Yaani ni washikaji muda mrefu sana. Hata mimi yule mtu kweli sijui utaichukuliaje, lakini mimi nataka nikusaidie. Yule mtu mazee alikuwa mpenzi wangu, unaona? Na si mpenzi tu eti kwe hivi na hivi tukachumbiana, sijui niliishi naye kabisa, niliishi naye kwa nyumba, unaona? Lakini shida ya yule mtu anapenda sana hela mwanangu, unaelewa? Anapenda hela. Hasa mimi nakutahadharisha na mapema, maanake yule hata wewe mwenyewe atakuja kuacha. Angalia wewe cheka kwa dharau, lakini mwanangu akwambia yule akipata jamaa ambaye liko na majinga ama jamaa liko na mahela, hapo itakuwa story mwanangu. Kwambia
Kwa hivyo alikuwa mpenzi wako mkaachana.
alikuwa mpenzi wangu tukaachana, na si kwamba tuliachana kwa idari yangu, aliniacha yeye mwenyewe.
Basi fresh. Unajua nini? Mimi nilikuwa nataka kujua ile pointi muhimu sana yenye yani ilifanya mpaka ukaniambia yule sio mtu mzuri. Mimi nilikuwa nataka kujua hivyo. Kumbe ni kwa sababu yani alikuacha. Wewe utakuwa kuna beef wewe.
Hujanielewa, haujanielewa mwanangu. Angalia
Unajua nini? Ngoja. Unajua issue ni sisi ni wanaume. Au sio? Sisi ni wanaume.
leo.
Unajua wanaume harakati zetu ni pesa. Unaona kama utafuti pesa, kama huna bidii na pesa, hata mwanamke kukuelewa inaweza kuwa ngumu sana mwanangu.
Sasa bidii na pesa inamaanisha sina kazi, zingatie hela ama
Sina maana hiyo. Hii ina maana ya kwamba yani mwanamke, ukitaka mwanamke alainike, mwanamke anyoke. Mwanamke mmoja anastahili kubembelezwa, unaona?
umeelezwa?
Ukiona kama kuna mahali ni pagumu unambembeleza, unamtolea vinoti angalau.
Hata mimi kule nipige kibarua mwanangu.
Sawa, basi cheki. Mimi naona wewe hauna jipya kabisa. Kesho yenyewe naiona hapa ni kwa sababu wewe huyo mtu alikuacha, ndio maana ulikuwa unaongea hayo mambo yote.
Nikwambie ndugu yangu, utakuja kuyaona muda si mrefu, atatoa pembe zake yule mwanamke.
Sawa. Unajua nini?
Najua mimi.
Kwa Waswahili wanasema ukiona kitu kinaelea jua kimeundwa. Unajua naongea kwa sababu gani? Unaona, mimi nilikwambia wewe tulikuwa marafiki kwa muda mrefu sana, lakini kulingana na vile ambavyo wewe ulikuwa unaonekana, yani tokea huo muda wote ulikuwa unaonekana mtu ambaye ni wa kawaida sana, sio kama mwanaume.
Wamezali kawaida kivipi kaka?
Ulikuwa unaonekana mtu wa kawaida, yani kama hauna mpenzi ni nini, kwa sababu mtu mwenye ako na mpenzi hata mtaani huwa watu wanajua kabisa mtu fulani yule ni mpenzi wake, lakini sio wewe.
Lakini hujui sasa.
Mimi nilikuwa mtu wako wa karibu, lakini sikujua maanisha.
Sio kujua, unajua kuna mambo mengine ni siri mwanangu. Si yaani si lazima nikwambie vitu vyangu vya ndani.
Sasa issue ni hivi mwanangu, mimi nilikuwa nimekuja kujua hivyo tena niondoke, au sio? Kama vipi wewe unaweza ukamalizia vitu vyako, alafu mimi nilikuwa nimekuja kujua hivyo mwenyewe, niko na stress kibao, goma langu limeenda kama nilivyokuambia. Na sasa hivi inaweza kuwa mtu ananitafuta nini, ama washikaji wangu mtaani wananicheki, lakini ndio hivyo sasa.
Kwa hiyo naona hutanielewa. Au mapenzi sio eh?
Nataka kuingia harakati harakati nicheki goma lingine, sio elewa, lakini mambo mengine yakifanyika, labda lazima tufanye nini, tupanuke akili ili mambo mengine yaendelee kama hivyo.
Wewe jifanye na mapenzi tu lakini takuja laani mjomba. Nakwambia mimi.
Wewe mwanangu, fanye kweli, utasomana au sio?
Ah, mimi niendelee na vitu vyangu.
Ili umelipia ama au sio?
Shalipa. Eh.
Kama kawa basi mwanangu, wewe ndo mwanangu wa faida. Yaani kuanzia sasa naona kila kitu kiko sawa, maanake unafurahi nini nini, lakini ile kovu la kwa ile kovu la kwa uliachwa bado pesa, basi tutasomana mwanangu, kama kawa.
Ah, mimi niko sawa mwanangu. Mambo ya mapenzi mimi au sio? Ah, hamna kitu. Poa. Ah.
Unajua jana nilikutana na wale masela pale maskani pale, nikakwambia ningoje kidogo pale niongee na wao.
Mhm. Mhm.
Mimi nilienda nikawagotea. Kuna kijana mmoja pale
Ah.
tuliachana muda mrefu sana sana, lakini ni rafiki yangu, yaani alikuwa rafiki yangu tokea mbali, yaani tumebebana vizuri, tumeishi vizuri, lakini yule jamaa akaniambia kwamba wewe sio mtu mzuri.
Mbona?
Hilo swali hilo ndo pia mimi nilijiuliza, kwa nini wewe sio mtu mzuri?
Story ni ndefu lakini acha tu nikukatie short. Yule ni kweli alikuwa mtu wangu correct, but mienendo yake mimi haikunifurahisha. Alikuwa ni mtu anachukulianga tu vitu simple, ni mtu yani hajali mwenzake, ni mtu yani anajipenda tu yeye. Akitoka akienda kazini anakuachia 200, so 200 utabuy nini? Ni unga ama ni mboga? Na akikuja anataka kitu cha kukula. So kimimi nimeona tu ananitesa vibaya, so nikaamua tu niachane, ni move on, niachane tu na yeye.
Okay, ni sawa kulingana na venye umenieleza, mimi sina shida, kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe yani nakupenda ile noma noma, sasa wewe mwenyewe unajua
Pia mimi najua pia mimi nakupenda.
Nakupenda sana yani zaidi ya sana. Alafu yani kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza ni ile ya kwamba kwa nini unajua kwamba kulikuwa hivi na hivi alafu hauniambii. Unaona? So kulingana venye umeniambia, mimi nimefurahia na mimi nimeridhika. Na yeye mwenyewe nilimwambia kabisa, yani as from now, yani akituona mahali ajue kwamba mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake. So asituone tena mahali akashtuka shtuka sijui nini. So kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi, yani rasmi.
Eh,
Maybe kitu ambacho kinaweza ikatutenganisha ni kifo peke yake, bali na hapo sioni.
hakuna.
Maanake mtu yeyote, yani mtu yeyote akijaribu kupita mbele yangu, haki ya Mungu naweza nikamuua kabisa.
Ndio maana nakuaminia.
Wewe cheka alafu uone kama ni jokes. Mimi nakwambia ukweli, yaani mtu yeyote akijaribu kupita tu hivi, kama si mimi basi ni yeye.